Wa afya, mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu tujumuike sote kwenye kipindi hiki cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ndilo linatufungulia kipindi chetu hii leo, ambapo ukurasa wa mbele limeandika ajenda 10 mrisi wa JK ni zile zilizotajwa na wananchi katika paredi ya Nyayo, akisema kuwezesha nchi isonge mbele. Aliyetemwa ukuu wa wilaya ageukia ubunge. Siku moja baada ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Jakaya Kikwete, aliyekuwa mkuu wa wilaya Igunga Elibariki Kingu amesema sasa anageukia ubunge katika jimbo la Singida Magharibi. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa pili, ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza ambayo inasema ajenda 10 za mrisi wa JK. Wakati mjadala wa majina ya watu wanaotaka kuwania urais umepamba moto, baadhi ya wasomi, wachambuzi na wasomaji wa gazeti hili wamesema badala ya kukimbilia majina ya wagombea hao, wanatakiwa kueleza jinsi gani watakavyokabiliana na ajenda 10 muhimu kwa maendeleo ya taifa. Na ukurasa wa 4, mfanyakazi Mwananchi apigwa risasi. Mhariri msaidizi wa mitandao ya magazeti ya Mwananchi The Citizen, Mwanaspoti anayechapisha na Mwananchi Communication Limited Patrick Pena amenusurika kifo baada ya kupigwa risasi na majambazi kisha kuporwa shilingi milioni 2. Aliyetemwa ukuu wa wilaya augeukia ubunge. Na habari nyingine inasema lori la mafuta la pinduka la ua watu Mbeya. Ilikuwa ni kama marudio ya ajali ya mwaka 2002, lakini ukubwa athari za tukio la jana unaotofautiana baada ya watu watatu kufariki dunia na wengine 18 kujeruhiwa wakati wakijaribu kuchota mafuta kutoka kwenye lori lililopinduka katika kijiji cha Idweri. Operesheni Mapango ya Amboni yakamilika. Vikosi vya majeshi vilivyokuwa vimeungana kukabiliana na tishio la majambazi katika mapango ya Amboni jijini Tanga vimekamilisha siku ya tatu za operesheni maalumu ya upekuzi ndani ya mapango hayo. Maziko ya mtoto albino kufanyika chini ya ulinzi mkali. Mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Yohana Bahati aliyetekwa juzi katika kijiji cha Ilelema wilayani Chato mkoani Geita na kuokotwa katika hifadhi ya Biharamulo akiwa amekufa bila mikono wala miguu, atazikwa leo saa 5 asubuhi katika kijiji cha Ibondo mkoani Geita chini ya ulinzi mkali wa polisi. Na kurasa za ndani zaidi kuna habari isemayo Japani yaipa sekondari shilingi milioni 900. Tozo za huduma za simu hazizuiliki. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Tanzania Daima lenyewe linaandika natumika kumzima Lowassa, asema Makonda. Uteuzi wake wapondwa, daiwa kutokuwa na maadili. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari isemayo akwama kumuuza mama yake mdogo. Matukio ya mauaji ya watu wakiwemo walemavu na vikongwe yanahusishwa na imani za ushirikina wa kutaka utajiri wa haraka sasa imechukua sura mpya. Lakini pia kuna habari isemayo maafa Mbeya Dodoma, lori la mafuta la pinduka na kuua wawili, wengine wawili wafa kwa ajali ya basi. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 3, natumika asema Makonda. Wakati hatima ya makada 6 walioadhibiwa kwa kuanza kampeni kabla ya wakati ikielekea ukingoni, msemaji wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Paul Makonda amekiri kuwa anatumiwa na chama hicho kumshughulikia mbunge wa Monduli Edward Lowassa. Askari waliojeruhiwa Amboni waruhusiwa. Askari watano waliojeruhiwa katika mapigano ya Amboni Tanga ambao walilazwa katika hospitali ya rufaa ya jiji la Tanga Bombo wameruhusiwa baada ya hali zao kutengemaa. AHRC kupeleka waangalizi. Mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia chaguzi nchini unaoratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu unatarajia kushiriki katika uangalizi wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia mfumo mpya wa teknolojia ya alama BVR unaoanza Februari 23 mwaka huu. Mwakilishi Magomeni afariki dunia. Mwakilishi wa jimbo la Magomeni ambaye pia ni mnadhimu mkuu wa baraza Salmin Awadhi Salmini amefariki dunia ghafla jana mchana baada ya kuanguka wakati akishiriki katika kikao kilichofanyika katika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui huko Zanzibar. Na ukurasa wa 4, kortini kwa dawa feki. Mfanyabiashara Robert Mohamed mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka 6 likiwemo la kuhifadhi dawa za binadamu zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 4. Madisi wa Kikwete wapingwa.
Siku moja baada ya Rais Jakaya Kikwete kufanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya, kuwaondoa wengine na kuwabadilisha vituo vya kazi, wananchi wengi wamepinga uteuzi huo huku wachache wakiupongeza. Na hitimisha na habari ukurasa wa 6, serikali isiongeze ushuru wa vinywaji. Serikali imeshauriwa kutoongeza tena ushuru wa bidhaa za pombe aina ya bia na vinywaji vikali ili kuwezesha viwanda kukua na kuweza kutumia zaidi malighafi za ndani katika uzalishaji. Wanafunzi kupewa vyeti vya kuzaliwa. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti Majira, polisi jela miaka 30 kwa ubakaji. RT yatangaza rais atakayemuunga mkono. Masaburi asema ALAT itapigana kufa na kupona ili apite, asisitiza awe ni wa kuwawezesha wananchi kuwa matajiri, asema umaskini kukithiri ni hatari kwa usalama wa taifa. Ni habari ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari semayo Chadema yakosoa uteuzi wa madc, yasema uteuzi wa Makonda ni salamu kwa jaji wa Rioba. Lowassa azidi kushawishiwa atangaze nia ya kuwania urais. Simuachi Makonda na udisi wake Guninita. Ni habari ambayo pia inapatikana ukurasa wa 4 na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 gazeti la Majira. ALAT yatangaza rais itakayemuunga mkono. Mwenyekiti wa jumuiya ya tawala za mitaa ALAT Dr. Didas Masaburi amesema jumuiya hiyo itapigana kufa na kupona kuhakikisha nchi inapata rais atakayebadili mfumo wa sasa wa uendeshaji wa serikali unaolenga kuifanya serikali kuwa tajiri kuliko wananchi. Chadema yakosoa uteuzi wa madc. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekosoa vikali mabadiliko na uteuzi uliofanywa na Rais Jakaya Kikwete kwa wakuu wa wilaya, huku kikisisitiza kuwa wengi wao wanaonekana hawana uwezo wa kushika nafasi hiyo. Simwachi Makonda na udisi wake, asema Guninita. Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam John Guninita ameshikilia msimamo wake wa kumburuta mahakamani mwenyekiti wa umoja wa CCM UVCCM Paul Makonda kwa tuhuma za kumkashifu licha ya kuteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa mkuu mpya wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, serikali yashauriwa iache kuandama wanywaji pombe. VVU ya shamiri tena. Maambukizo ya virusi vya ukimwi VVU yanaendelea kuongezeka katika jamii kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa elimu ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo pamoja na kutofahamu sera ya afya na sheria ya kuzuia na kupambana na ugonjwa huo.